Alinipa maono ya kufanya tamasha kubwa kabisa linaloenda kwa jina la Festival of Praise, na nikatamani kufanya na mtumishi wa Mungu Sinach kutoka Nigeria, na kwa kweli limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Watu wamekuja wamemwabudu Mungu, ambalo lilikuwa ni lengo hasa la kujenga madhabahu ya sifa katika taifa letu la Tanzania na kushukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika taifa. Tumevuka vingi kama taifa, lakini sasa tukasema tuandae event kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, kurudisha sifa kwa Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameyafanya, hasa kwa rais wetu Samia na uongozi mzima, mawaziri wote ambao tuna amani katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia, tunafurahi, na ndio maana tunaandaa vitu kama hivi vikubwa kwa ajili ya kumsifu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi kama John Lisu, mwandaji wa event kubwa ya Festival of Praise, ninashukuru sana. Pia nawashukuru wote ambao wamechangia kufanya hii event itokee. Sikuwa mimi peke yangu, watu wengi wamefanya hii event itokee na imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hili tamasha litakuwa endelevu la Festival of Praise. Nimeanza kama hivyo, naamini watu wataendelea kujitokeza kusupport na kutia nguvu ili kwamba tuweze kufanya zaidi na zaidi. Unajua, kusimama kama mtu mmoja kufanya event kama hii ni gharama kubwa sana, lakini tunatamani hata makampuni wajitolee. Unajua, nimekuwa nikienda hata kwenye makampuni mengi, wanakataa kusponsor wakisema hii ni kitu cha gospel, ni vitu vya religion, lakini religion ndo inafanya ni wasikilizaji, ni watu ambao wana support hata hayo makampuni, kama makampuni ya simu, kama makampuni sijui ya nini yoyote, wanaweza wakasema hatuwezi kufanya kwa sababu ni religion, lakini religion ndo tunatumia laini za simu, ndo tunatumia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni waase wa Tanzania, hebu tuangalie na watu wenye makampuni waangalie ya kwamba gharama kubwa tunaingia sisi na wakati tuna watu wengi, wajaribu kufikiria pia sisi ni wateja wao wa kila siku. Kwa hiyo ili liendelee kufanyika siku kwa siku, nisisimame mimi kama John Lisu, wasimame wa support ili vitu vingi vitokee. Kwa kweli nimefanya na nilitamani kumpa mgeni wangu nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kuhudumu na kutubariki, kwa sababu John Lisu yupo kila siku Tanzania, lakini Sinach kumpata ina take time. Mpaka kuja kukubali ya kwamba John nakuja Tanzania, kuna logistics nyingi sana ambazo tumezifanya. Lakini mimi kama John Lisu nitaendelea, mimi ni mtoto wa nyumbani. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Mimi kama John Lisu nitaendelea kuandaa. Kama sasa nataka kuja kuandaa event yangu ya miaka 30 kwenye huduma na mziki wa John Lisu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuja, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Festival of Praise.